Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Na amani ya
Tunainua punda punda wote
Haya, tuombe sasa. Bwana Yesu, tazama watoto wako wa kike na wa kiume. Baba, tumekuwepo ndani ya neno lako tukijifunza. Tunashukuru Bwana kwa kutufunulia maandiko matakatifu. Watoto wako tumeona kweli yako katika maandiko matakatifu, kwa sababu ndio mwongozo wetu unaomfanya mwanadamu aweze kukamilika, awe mtu mwema mbele zako. Na sasa Bwana, tumeshiba mbele zako, na wakati huu sasa watoto wako wa kike na wa kiume tunaelekea kwenda majumbani mwetu Bwana. Maneno yale tuliyoweza kujifunza yakawe chemichemi ndani ya mioyo yetu, na tunapokuwa tunatembea kuelekea nyumbani Bwana, ukatulinde na kutuepusha na visiki na majaribu ya kila namna zote. Katika jina la Yesu Kristo tunakemea kila roho chafu, tunakemea kila magonjwa kila namna, tunakemea kila roho za maadui, maana Bwana umesema ukiwa upande wetu ni nani atakayetutenga na neno lako? Nasi Bwana tunasema ya kwamba neno lako likapate kuwa ukombozi kwetu, neno lako likapate kuwa ulinzi kwetu, neno lako likapate kuwa faraja kwetu, neno lako Bwana likabariki mashamba yetu, neno lako likabariki Baba mifugo yetu, neno lako likabariki Baba familia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Tazama ndiposa Bwana tunang'oa kila maroho yaliyopandwa, tunang'oa kila laana, tunang'oa kila uchawi, tunang'oa kila mbinu mbalimbali, madawa ya kutegwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunika damu yako Bwana, ikatakase watoto wako, ikatakase watoto wako, hata kwa ajili ya huduma hii Bwana Yesu kaibariki, Yesu kaishindie kila roho iliyosema haitaendelea. Sasa neno lako litakuweza kutuwezesha na kutuvusha, tutakuwa washindi kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tunaenda tunasogea, tunaenda tunasogea, tunaenda tunasogea, tunaenda tunasogea.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Huduma ya Neema ya Kristo inakuletea tangazo hili kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo magerezani, na huduma hii inapeleka injili ya Yesu Kristo mahospitalini kwa kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Na huduma hii inajishughulisha kwa ajili ya upandaji makanisa, na huduma hii inajishughulisha na kufanya mikutano ya injili popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia inapeleka injili mkoa kwa mkoa. Hivyo basi, huduma ya Neema ya Yesu Kristo tunakukaribisha kila mmoja aliye na wito wa kuihubiri injili kwa namna anavyoweza, kwa ushauri na hata pia kwa kujitolea kwa sadaka yake ya kupeleka injili. Tunakukaribisha mahali hapa tuweze kusapoti huduma hii ili iweze kufikia watu wengine mahali popote pale walipo ambapo hawajafikiwa, ili wakutane na neema hii ambayo wewe naye umeipokea. Hivyo tunakukaribisha. Mawasiliano yetu kwa ushauri na kwa kusapoti huduma hii ni alama ya kujumlisha 255 765 18 82 60, alama ya kujumlisha 255 621 63 47 61. Nyote mnakaribishwa, tuipeleke injili kama neno la Kristo linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka kwa jina la Yesu. Karibu sana na Mungu akubariki.
Huduma hii hufanya kazi kwa wiki mara mbili. Inafanya kazi siku ya Jumatano, inafanya kazi siku ya Ijumaa. Huduma hii siku ya Jumamosi ni siku ya kutembelea wagonjwa. Siku ya Jumamosi ni siku ya kufikia pia waliofungwa kwa ajili ya chochote walichonacho, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwasaidia hata wale ambao wako mahospitalini hawana ndugu, hawana namna ya kula. Kwa hiyo karibu mpendwa, na Mungu atakubariki kwa kila alichokubariki. Mrudishie sifa na utukufu kwa kuwezesha kazi ya ufalme wa Kristo uweze kwenda mbele. Amen.
Ujala kitu. Hao ni wanatafuta njia ya kwenda mbinguni. Unatafuta njia ya kwenda mbinguni, huwezi kushinda. Wewe Mungu aliyekuita mahali hapa, lazima uombe. Asema vaeni silaha. Ile kitabu cha Waefeso 11. Vaeni silaha. Silaha ni maombi, kwa sababu unaweza kuwaza njia ya kwenda, unaweza kuchukua njia ya kutafuta Mungu, lakini shetani akakutega ukarudi nyuma. Shetani akakutega ukarudi, hata maombi utaki, ukishakula tu ni kulala. Lakini mtu wa Mungu lazima akumbuke, unasoma andiko na kuomba, unamtafuta Mungu na Mungu anajua kwamba unamtafuta kwa namna gani. Tafute Mungu. Hizo ndio jinsi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri, tafute Mungu na Mungu atakutafuta.
Amina.
Inazidi kusema kwamba asema kama mngelijua mimi mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnajua, tangu sasa mnajua, tena mnaona. Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, yatosha, yatosha, Baba, yatosha, kwa sababu umeshatujulisha, kwa sababu umeshatujulisha kwamba wewe ndio njia kwenda mbinguni. Hakuna njia tofauti. Njia ni Yesu Kristo ya kwenda mbinguni. Ndio baba yetu, ndio mlinzi wetu, ndio anaweza kutuokoa, ndio anaponya magonjwa, ndio anatupatia uwezo wake.
Amina.
Kwa hiyo tafuta njia, njia ni Yesu. Pale sehemu sifadhaike. Anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi ni wakina nani? Sisi, ni mimi na wewe. Tusifadhaike, bali ukifanya matengenezo na Mungu, ukajenga urafiki na Mungu, tayari Yesu atakapokuja na laki mawili.
Amina.
Wangapi wananielewa? Mungu atie.
Amen.
Asante Yesu. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na usongo na neno, lakini basi muda sio rafiki. Nilikuwa na usongo na neno kwa sababu nilikuwa narejea sasa mbinguni. Kweli nitii mamlaka. Kwa hiyo somo, kwa hiyo jina, kwa hiyo Yesu ndio njia kwenda mbinguni. Mtu anaweza kuuliza swali, wewe wajua baba? Baba yako ni nani? Kwa hiyo mwambie baba yangu ni Yesu Kristo aliyeniokoa, anayenilinda. Yeye ndio njia kwenda mbinguni. Hakuna njia tofauti. Njia ni Yesu Kristo. Wewe uliyechagua fungu njema, chagua fungu njema, utembee na Yesu Kristo. Yesu ndio mti wa uzima, hakuna mti mwingine. Simame juu. Baba yetu na Mungu wetu uliko juu, keti kwa kiti cha enzi. Nimesema na watumishi wako, nimenena nao masaa ya Yesu. Baba Yesu, wewe ndio njia ya kwenda mbinguni. Baba, angalia Yesu Kristo aliye. Baba, angalia mafundisho niliyofundisha. Baba, yapate kukaa ndani ya mioyo yao. Baba, shetani anayekuja na kunyakua na kuondoa na ikemee katika jina la Yesu. Baba, naangamiza pande zote katika jina la Yesu Kristo aliye. Yesu ni Bwana wa Bwana. Kuwa na watumishi wako. Neno Baba izae matunda katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Yesu atakapokuja kuchukua wateule, anachukua, anashuka, anashuka Yesu, anashuka mahali pale kuchukua watu wake ili alaki nao mawinguni. Wewe utakuwa wapi, mtumishi wa Mungu? Inazidi kusema kwamba sema mtaji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mungelijua kwamba Yesu ndiye njia, mungemfuata Baba. Kama mungelijua kwamba Yesu ndiyo njia kwenda mbinguni, mungelifuata Baba. Na hapa tukirudi juu kwenye Yohana pale, Yohana hiyo 14 mstari kwamba anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu. Ameenda kuandalia makao siku atakapokuja, siku atakapokuja tupate kibali kulaki. Tusifadhaike. Kwa hiyo wewe tengeneza njia yako, njia yako ikiwa salama, Yesu atakuja na kunyakua na tunaenda mbinguni. Lakini usipotengeneza njia yako, ndugu yangu, fanya matengenezo mapema, fanya matengenezo. Siwezi kusema mimi mkamilifu, siwezi, kwa sababu bado natembea ndani ya ulimwengu. Hapa mimi ni mgeni tu, hapa mimi ni mgeni tu, hapa mimi ni mgeni, ni mgeni tu. Yesu atakapokuja hatachambua magugu na ngano. Angalia utakuwa upande gani? Angalia utakuwa upande gani? Utakuwa upande wa magugu au utakuwa katika upande wa ngano? Ingekuwa vizuri uwe katika upande wa ngano, maana yule mtu anayefanya matendo ya Mungu aliye
Moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, unene nasi. Karibu Yesu, karibu, sema karibu, karibu, imba karibu, Yesu karibu, Baba karibu, karibu. Kila mmoja amuite Mungu kwa sababu tunakwenda kuzungumza tu kwa ufupi. Baba, tazama wakati kama mfalme wa ajabu. Moyoni mwangu, karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, unene nasi. Karibu Yesu, karibu, sema karibu, karibu, imba karibu, Yesu karibu, Baba karibu, karibu. Kila mmoja amuite Mungu kwa sababu tunakwenda kuzungumza tu kwa ufupi. Baba, tazama wakati kama mfalme wa ajabu.